Now, Gatundu South Member of Parliament Moses Kuria is not keeping quiet about his opinion of the ICC. Well, he spoke to our reporter Fred Muturi in Kisii. Take a look.
South MP was in Bomachoge in Kisii County for a fundraising, and with the ICC debate taking center stage, he did not hesitate to take a swipe at the Hague-based court.
Na maneno ya ICC inaingiliana wapi? Ha? Na hiyo ilikuwa mieleka ya kisiasa.
He reiterated that Kenya is ready to pull out of the ICC if it persists with the case against the DP and journalist Joshua Arap Sang.
Ha? Na ndio tunauliza huko huko katika Assembly of State Parties, tuunde kamati ya watu watano wakuje waangalie vile mashahidi walipatikana. Mimi nilikuwa mstari ya kwanza kutoa ile mashahidi ya Kriegler na Waki. Sasa Ocampo aulizwe, je, inaweza kuwa wale mashahidi ya Kuria ya Waki na Kriegler ndio ulichukua? Yeye ajibu.
His host, Borabu MP Joel Onyancha, asked the ICC to leave Kenyans alone.
Ulikuwa wakati mbaya, wakati watu walikuwa wanataka to outdo each other. Every section ilikuwa inasema huyu ni mbaya, na hii ingine inaona mwingine kama ni mbaya. And so many things happened, including fixing other people for things they did not do.
It is quite clear that regardless of what comes out of the Assembly of State Parties at the ICC, the ICC debate will continue dominating the country as long as the case against William Ruto and journalist Joshua Arap Sang is still on. Rashid Ronald, KTN News, Bomachoge, Kisii County.